Many of you are happy?
Kutokana na idadi kubwa ya walimu humu nchini, kura na mchango wao nyakati za uchaguzi huwa ni wenye kuthaminiwa sana, hivi kwamba kutokuwepo kwa mchango wao katika uchaguzi mkuu ujao kutawacha pengo kubwa kwa wanasiasa. Lakini kwa sasa wamekata kauli na kusema kuwa katu hawatokubali uamuzi wa IEBC kuambatana na tarehe ya uchaguzi.
Sisi kama walimu na chama cha walimu tunaipinga,
Hatukubaliani na hiyo tarehe hata kidogo.
Kawaida nyakati za uchaguzi, shule nyingi hutumika kama vituo vya kupigia kura na baadhi ya walimu kutumika kama wasimamizi katika chaguzi hizo, hivi kwamba wadau katika sekta ya elimu wamehisi hilo litaathiri pakubwa mchakato wa elimu, hasa muhula wa kwanza ambao huwa ni muhimu sana katika kalenda ya masomo.
na hatuoni sababu yeyote watoto kukaa miezi miwili kisha tunafungua karibu mwezi moja na nusu, na tunajua kwamba kama kutakuwa na campaigns mwezi wa Januari na Februari itaathiri hali ya masomo katika mashule katika wakati huo.
Waziri wa elimu Profesa Sam Ongeri kwa upande wake, msimamo tayari ameuchukua, hisia zake zikiwa kwamba kuandaliwa kwa uchaguzi katikati ya mhula hakutoathiri kwa vyovyote vile shughuli za masomo.
Tunatofautiana na Profesa Ongeri sababu masomo itasimama kwa miezi zaidi 2 ama 3.
Na training ya officers ya IEBC tunajua itaanza kama mwezi wa Januari, mwezi wa Februari. Sasa nani atakuwa akifundisha katika mashule?
Kwenye orodha ya wanaopinga uchaguzi kuandaliwa mwezi Machi ni swala la uchumi na bajeti, huku wizara ya fedha ikiwa miongoni mwa wanaopinga uamuzi wa IEBC, kigezo kikiwa kuwa iwapo uchaguzi huo utaandaliwa mwezi Machi itakuwa vigumu kwa bunge mpya kupokea na kujadili makadirio ya bajeti yanayotarajiwa kuwasilishwa bungeni kufikia tarehe 30 mwezi Aprili mwaka ujao. Ndio mkondo mpya ambao tarehe ya uchaguzi imechukua, wadau katika sekta mbalimbali wakilalama kuwa tume ya IEBC haikushauriana vilivyo kabla ya kuafikia uamuzi huo, na sasa wanataka uamuzi huo kubatilishwa na tarehe mpya kutangazwa itakayomfaa kila mmoja ili kutuliza kivumbi kilichoko. Zubeda Koome, KTN, Nairobi.